Nikukaribishe katika kipindi hiki cha dakika chache zitakazoweza kubadilisha maisha yako. Kwa majina ninaitwa Pastor Elisha Tetemeko wa kanisa la GTMI lililoko Dar es Salaam, Tanzania. Na ni muda mwingine tena mzuri ambao tunataka tushare mambo yatakayoweza kutufikisha mahali kimaisha. Nimekuja na ujumbe rahisi sana, unasema mafanikio yanaletwa na wewe mwenyewe. Mafanikio yanaletwa na wewe mwenyewe. Usikae ukaanza kusubiri mtu mwingine aje akuletee mafanikio. Wanasema ukikaa na mafanikio yatakaa, ukiinuka na mafanikio yataanza kukufuata. Usipojua siri hii, utabaki kulaumu watu. Kuna watu wanalaumu wazazi wao, kuna watu wanalaumu viongozi wa serikali, kuna watu wanalaumu viongozi wa dini kwamba wameshindwa kusababisha wao kufanikiwa. Kumbe kutokufanikiwa kwako kunatokana na wewe mwenyewe. Lakini ufahamu viko vyanzo kadhaa vinavyoweza kumfanya mtu awe maskini. Uvivu ni roho inaweza kukamata akili yako nikakufanya kabisa usifanikiwe. Kitabu kile cha Mithali sura ile ya 19 na mstari wa 15, neno moja tu ili nikupe. Inasema hivi: uvivu humtia mtu katika usingizi mzito, na nafsi yake mvivu itaona njaa. Unaona? Kumbe uvivu unaweza ukakutia katika usingizi mzito, lakini pia uvivu unaweza ukakufanya uone njaa. Uone njaa maana yake kwamba ukose mafanikio. Uone njaa maana yake kwamba usiwe na mafanikio. Unajua mara zote mtu aliyelala hawezi kuwajibika na maisha yake. Mtu aliyelala, kwa uvivu unaweza ukakufanya uwe mtu wa kulala lala. Kulala sio paka kana kwamba ulale, kuna kulala hata kiroho, kuna kulala katika hali fulani, yani huwezi kutoka kwenda kuwajibika na maisha yako. Mtu mwenye akili timamu anajua kila anapoamka mpaka anapoenda kulala, anajua majukumu yake. Kwa hiyo ukitaka ufanikiwe, ukitaka uwe kama hao wengine unaofurahia mafanikio yao, lazima uwe mtu wa kujituma. Lazima uwe mtu wa kuwajibika na maisha yako wewe mwenyewe. Usipojituma mwenyewe, utatumwa na wanaojua kuwajibika na majukumu yao. Na ukiendelea kuwa unatumwa na watu wengine, utakuwa mtumwa wa wao. Kujitahidi sana kwamba uwe mtu wa kujituma. Hebu kuanzia leo sasa, naamini tayari unajua kabisa majukumu yako. Kama unajua majukumu yako ya ofisini, usisubiri bosi wako aje kuhamasishe. Kama unajua majukumu yako kwenye biashara yako, usisubiri mtu mwingine akushurutishe kufanya hicho ambacho unajua kabisa ni majukumu yako. Kwa hiyo kuanzia leo nakuombea kwa Mungu kwamba akufanikishe, akusaidie uweze kushinda roho ya uvivu ili uungane na wachache waliofanikiwa. Nikukaribishe kwenye ibada zetu. Utaona maelekezo hapo chini hapo, utaona namba zetu za simu, utachukua namba hizo utatupigia. Tunakukaribisha, karibu sana kwenye ibada zetu, na Mungu akubariki sana. Ubarikiwe. Amen.